Ukipata fedha inapaswa kutii, inapaswa kutulia, inapaswa kuheshimu kwenye mikono yako. Ikipita kwenye mkono wako itulie, kwa sababu kila mmoja huwa anapata hela, ila fedha wachache wanazo. Hela tunazo, hela tunazo, fedha hatuna. Na ndio maana kwenye serikali yetu hatuna waziri wa hela, tuna waziri wa nini? Hatuna wizara ya hela, tuna wizara ya nini? Kwa nini? Maana ya hela ni kuwa ndogo, maana ya fedha, wizara ya fedha maanake ina hela nyingi, ina rasilimali nyingi, ina vitega uchumi vingi. Kwa lazima tuwe na ndoto ya kuwa na fedha nyingi. Nataka niseme hivi, kuna kanuni inasema, hebu andika, mnaweza kaandika, andika tatu wetu, mnipe dakika 15 hapa, sababu najua haturudi kwa hivi karibuni. Tatu wetu, umeandika tatu wetu. Hiyo ni kanuni ya kutafuta fedha. Huyu ni taa, tafuta nini? Fedha. Huyu ni tu, hiyo tatu wetu sawa. Ile taa ya kwanza ni tafuta fedha, ile tu, tatu, ile tu ya pili ni tunza fedha, ile we ya tatu ni wekeza fedha, iwe tu ya mwisho nitumia fedha. Kwa lazima tafute fedha, utunze fedha, uwekeze fedha, utumie fedha. Hii ni kanuni. Cha kwanza uitafute, lakini uitunze, lakini uiwekeze, ndipo utumie. Sasa nikwambiaje? Huyu si nitafuta fedha, ametafuta. Huyu si nitunza, hiyo hela kisha itafuta itunze. Amina, isiondoke kirahisi, maana kuitafuta tumeitafuta kwenye msitu mnene, kwenye shida sana, kwa tabu sana. Sasa kwa nini iondoke kirahisi? Haiwezekani. Lazima itulie, itunzwe. Ikishatunzwa tuiwekeze. Tunawekeza vipi? Tunaiwekeza ili izalishe. Ulioitafuta ukaitunza, hakikisha unaiwekeza, hata kama ni fedha ndogo. Nafundisha kina mama, najua saa hizi ni wakati wa mama. Na wamama mkizipata hela sasa ndo msifike mahali mkatunyanyasa. Maana wengine wakipata sasa ndo wanaona hapa ndo pakutukomesha. Unaona? Kametunza hela, kamewekeza hela. Huyu jamaa anatumia nini? Hela. Unatumia hela ya aina gani? Wewe angalia hatua. 1, 2, 3, 4. Hela zako zinafanya hivyo. Huyu anayetumia anatumia faida, hatumii mtaji. Wajanja wanatumia faida, hawatumii mitaji yao.